Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Tunasherekea sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni. Siku hii pia ni siku maalum kwa ajili ya kuwakumbuka na kuwaombea na kuwatakia fanaka wawekwa wakfu wote katika kanisa. Masomo yetu katika siku ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 4. Somo la pili linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 2 aya ya 14 hadi ya 18. Na Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Luka sura ya 2 aya ya 22 hadi ya 40. Na tafakari yetu hii inajikita katika Injili takatifu. Tunaposoma katika Injili takatifu tunasikia jinsi Yesu alivyopelekwa hekaluni ili awekwe wakfu kwa Bwana. Maana imeandikwa, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba wa mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Hiyo ilikuwa ni sheria kwamba kila mtoto wa kiume aliyemzaliwa wa kwanza, huyo ni mali ya Bwana, na hivi lazima apelekwe kwa Bwana, awekwe wakfu kwa Bwana, tayari kwa kazi ya Bwana, maana huyo ni mali ya Bwana. Huko alipaswa kutakaswa, kutakatifuzwa, kuombewa neema na baraka na ulinzi wa Mwenyezi Mungu ili awe tayari kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Wapendwa ndugu zangu, haya yaliyokuwa yakitokea wakati ule, hata leo kanisa linayaendeleza, japokuwa kwa namna yake na tena kwa namna iliyoboreshwa. Leo kama tunavyolifahamu kanisa, si kwamba linamtolea kwa Mwenyezi Mungu mtoto wa kiume aliyekifungua mimba wa mwanaye, bali kanisa linatambua ya kwamba kila mtoto awe wa kiume awe wa kike ni mali ya Mwenyezi Mungu, ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hivi anapaswa kutolewa kwa Mwenyezi Mungu kwa shukurani, ili apate kutakaswa, apate kuombewa neema na baraka na ulinzi wa Mwenyezi Mungu, apate kutakatifuzwa, maana kila huyo ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Kanisa linafanya kazi hii kwa namna ya pekee kabisa kupitia sakramenti ya ubatizo, ambapo watu hutakatifuzwa, husafishwa, huombewa neema ya baraka, hupewa ulinzi wa Kristo kwa kupakwa mafuta ya katakumeni, lakini zaidi ya hayo hufanywa wote kuwa wana wa Mungu, na hivyo tayari wote kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu kwa njia ya ubatizo. Basi kila huyo ambaye amebatizwa, kila Mkristo aliyebatizwa ni mtumishi wa Mungu, ni mwekwa wakfu wa Mungu, maana ametakatifuzwa, maana amebatizwa, maana amefanywa mwana wa Mungu, ni mali ya Mungu, ni mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Basi kumbe kama Bwana alivyotolewa hekaluni, na sisi kila mmoja hutolewa hekaluni namna hiyo, na hasa katika siku hiyo ya ubatizo. Lakini tumesikia kwamba siku hiyo ya kumtolea mtoto hekaluni iliwapasa wazazi kutoa sadaka, yaani njiwa wawili au makinda mawili ya njiwa. Hii ilikuwa ni sadaka ya shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mtoto waliompata. Wapendwa ndugu zangu, hata hivi leo sisi tunapaswa kutoa sadaka ya shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hao tunaowapata wanaozaliwa katika kanisa kwa njia ya ubatizo. Ndiyo maana tunaambiwa kuchangia shukurani sakramenti, shukurani ubatizo. Bahati mbaya wengine wakiambiwa hivi hulalamika sana. Haikupasa kulalamika, kwa sababu ni sheria ya Mwenyezi Mungu kutoa kwa ajili ya shukurani ya huyo ambaye mtoto ambaye amepatikana. Kwa hiyo na sisi tunapompata mtoto katika kanisa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, na imetupasa kutoa sadaka ya shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo hata ukiambiwa uchangie fomu, uchangie nini, usilalamike, ni sheria ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni muhimu kumshukuru Mungu Kwa ajili ya zawadi ya maisha, zawadi ya mtoto. Lakini pia maandiko matakatifu sehemu nyingine yanatuambia usiende mbele za Mungu mikono mitupu. Hivi kila unapoenda mbele za Mwenyezi Mungu hakikisha una chochote kitu kwa ajili ya kumtolea Mwenyezi Mungu shukurani. Lakini pia katika injili hii tunaweza kuona kwamba mtu mwema, mtu aliyemcha Mungu, mtu mtenda haki hakosi faraja ya Mwenyezi Mungu katika maisha yake, hata katika uzee wake. Ndivyo tunavyoambiwa juu ya mzee Simeoni ambaye aliishi akitarajia faraja ya Israeli, akiwa mtu mwema, akimcha Mungu, akitenda haki. Na tunaambiwa Mwenyezi Mungu anamletea faraja hiyo kwa kumruhusu amwone Kristo wake kabla ya kuondoka hapa duniani. Hii inamaanisha kwamba hazina kubwa kabisa ambayo mtu anaweza akaondoka nayo kuelekea katika maisha yajayo ni kumwona Kristo Yesu. Bila kumwona Kristo Yesu, hata maisha yanayokuja yanakuwa hayana radha, maana Kristo Yesu ndiye kila kitu. Ndiyo maana basi, kwa sababu hiyo, mzee Simeoni baada ya kumwona mtoto akampokea mikononi mwake, alimshukuru Mwenyezi Mungu akisema, sasa Bwana waweza kumruhusu mtumishi wako aende zake kwa amani, maana kwa macho yangu mimi mwenyewe nimeuona wokovu ulioutayarisha mbele ya watu wote. Aha, kumbe anachotaka kutuambia hapa mzee Simeoni, hazina ambayo mtu anaweza akaibeba kutoka nayo kwenda katika maisha yajayo, kwenda mbinguni, ni Kristo Yesu. Maana Kristo Yesu ndiye anayetuonesha hizo mbingu. Maana Kristo Yesu ndiye anayetupa faraja ya maisha. Kristo Yesu ndiye anayetupa uzima ujao. Bila kuwa na Kristo Yesu, bila kumpokea Kristo Yesu, bila kuishi naye Kristo Yesu, maisha yajayo hayana fanaka, hayana faraja yoyote, maana hayana uzima wowote. Sasa swali ni kwamba wewe uliyempokea Kristo Yesu katika ubatizo wako, siku hiyo, kuanzia siku hiyo ulipaswa kumtumikia, ulipaswa kumshikilia vizuri, ulipaswa kujivunia, ulipaswa kuona fahari, ulipaswa kumbeba, na siku ya siku ikifika uondoke naye kuelekea kwa Baba mbinguni. Sasa wewe uliyempokea Kristo siku hiyo ya ubatizo, bado unambeba jinsi ulivyombeba siku ile, bado unamshikilia kwa nguvu, bado unamwishi. Je, unaona fahari kuwa naye? Je, kama unaondoka leo utaweza kumwambia Baba, nimeuona wokovu ambao umeutayarisha kwa ajili ya watu wote? Mzee Simeoni atufunze kumshikilia Kristo kwa nguvu zote. Kristo ni wokovu, Yesu ni wokovu, ni nuru ya watu, ni nuru ya mataifa na ni utukufu wa Israeli kadiri ya maandiko yanavyotuambia. Kwa hiyo ni wokovu, ni nuru na ni utukufu. Ndiyo maana Simeoni alishangilia kwa nguvu zote. Basi shikilia nuru hiyo uliyopokea siku ya ubatizo wako. Shikilia wokovu huo uliopokea siku ya ubatizo wako. Shikilia utukufu huu ulio upokea siku ya ubatizo wako. Lakini tunaambiwa kwamba Simeoni mwishowe aliwabariki Maria na Yosefu. Wapendwa ndugu zangu, akiwa amemshikilia mtoto Yesu aliwabariki, akiwa amembeba mtoto Yesu aliwabariki Maria na Yosefu. Sisi tuliompokea Kristo, wabeba Kristo, tunapaswa kuwa watu wa baraka, tunapaswa kuwabariki watu, sio kuwalaani watu, sio kuwanenea watu mambo mabaya, sio kuwalalamikia watu. Kila wakati kwa maneno na matendo yetu tuwe baraka kwa watu wengine, na hapo kweli tutakuwa tunajionyesha kwamba sisi ni wabeba Kristo. Jambo lingine tunalojifunza ni kwamba si matatizo, si magonjwa, si kufiwa na mambo mengine ya namna hiyo yanayoweza yakatutenga na upendo wa Mungu, yakatufanya tusikitike, tuhuzunike na kupoteza tumaini. Badala yake hayo yanapaswa kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu ili tuweze kujua maana ya mambo hayo yanayopatikana katika huzuni na majonzi. Mungu analenga hayo. Analenga nini kwa kutuletea mambo hayo? Haya tunayapata kupitia nabii huyu wa kike ambayo ni Ana binti Fanueli tunayempata, pamoja na kufiwa na mme wake, pamoja na kuhangaika kwa miaka yote hiyo kwa kufiwa na mme wake, lakini hakumwacha Mungu. Tumaini lake lilikuwa ni kwamba Mungu siku moja atamweleza maana ya maneno hayo, na Mungu akamfanya nabii wake, na ndiye anayewatangazia Yosefu na Maria habari za mtoto Yesu anapokuja. Kwa hiyo Mungu hamuachi kiumbe wake kwa sababu ana shida au na matatizo. Mungu anapoyaruhusu hayo, ana mipango yake. Tujiweke karibu naye zaidi, tuweze kujua mipango ya Mungu ni nini katika hayo ambayo yote tunayapitia. Lakini pia tunaona kwamba kumbe Mama Bikira Maria alitabiriwa toka zamani kwamba atashiriki mateso ya mwanaye Yesu Kristo, na kwa mateso hayo, kwa kuyashiriki mateso hayo, basi mioyo ya watu wengi itafunguliwa. Tunaambiwa kwamba nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi, ili mawazo ya watu wengi yaweze kufunuliwa. Kwa hiyo ulikuwa ni utabiri kwamba mama atashiriki mateso ya mwanaye, na kwa kushiriki hayo mateso atawafungua watu wengi. Maana yake atashiriki ukombozi wa mwanaye kwa njia ya mateso anayoshiriki. Kwa hiyo mwanaye anapotukomboa na Mama Bikira Maria anashiriki ukombozi wetu kwa njia ya mateso hayo anayoyapata. Huu ni mwaliko kwamba Mama Bikira Maria ni mkombozi mwenza kama linavyotufundisha kanisa, lakini tunapaswa kumpenda, tunapaswa kumheshimu, tunapaswa kumkimbilia mama huyu, maana huyu naye ana nafasi kubwa katika wokovu wetu. Moyo wake ulichomwa mikuki, moyo wake uliumizwa ili sisi tupate kukombolewa. Lakini pia tunaambiwa kwamba baada ya hayo mtoto aliondoka na wazazi wake akarudi kwao kule Nazareti, akakua, akaongezeka nguvu, akijaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Mimi naliona jambo hili kama sehemu ya kutualika kwa malezi ya watoto wetu, kwamba tuwalee watoto wetu kiroho na kimwili, wakue kimwili, wakue kiroho. Tusiwalee tu kimwili, lakini hata kiroho. Tuwaombee neema za Mungu, wakue wakiwa wamejaa neema ya Mungu ili waweze kumtumikia Mungu popote pale watakapokuwa. Lakini jambo moja linajitokeza, akajaa, akakua akiwa amejaa nguvu, amejaa nguvu. Sasa hivi kuna tabia za wazazi kuwalea watoto wao kitepetevu, kilegevulegevu, kizembe uzembe, kimayai mayai. Yesu alikuwa kiroho na kimwili akiwa amejaa nguvu, akiwa amejaa nguvu za utendaji, na ndiyo maana alikuwa tayari hata kutukomboa. Ni wazi akiwa anaongozwa na hekima ya kimungu, lakini pia na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Tunapowalea watoto wetu, tuwalee vizuri kiroho, tuwalee vizuri kimwili, tuwakomaze kwa njia ya kazi, tuwaandae kwa njia ya kujitegemea, lakini kwa ajili ya kuitenda kazi ya Mungu. Tusiwalee kilegerevu, tusiwalee kitepetevu, tusiwalee kimayai mayai, maana watashindwa kuifanya kazi ya Mungu kadri ya mapenzi ya Mungu ambaye aliwaumbia na kuwaleta hapa duniani. Tuwaombee leo watawa wetu wote wenye maisha ya wakfu, ili Mwenyezi Mungu aendelee kuwa nao, awatie roho wake, awaongoze waweze kuusaidia ulimwengu huu wakiuombea, na kwa mafundisho na kwa maneno na kwa matendo yao, watu wa Mungu wapate kuongoka na kuokoka. Tumsifu Yesu Kristo.